Naona leo jua limekupiga utosini. Naambia mtoto jeuri.
Samahani sana Profesa. Hapo mwanzo nilizani kuwa wewe ni mtu mbaya.
Zoya, watu wengi mwanzoni huwa wanazanigi mimi ni mtu mbaya. Pia siwezi kukulaumu. Ni maneno tu alokupa Sabrina ndio akapelekea kuniona mimi mtu mbaya. Lakini Sabrina ameshakufa. Hakuna haja ya wewe kuishi pale. Ni bora ukarudi nyumbani ukaendelea kuishi na maisha yako kama zamani ulivyokuwa unaishi.
Hapana. Kwa sasa siwezi kurudi mpaka nihakikishe watu wote wapo mikono salama.
Ni vizuri sana, ila kuwa makini, maana yule mzee sio mtu wa mchezo mchezo kabisa. Pia hizo nguvu ulizokuwa nazo umebarikiwa kutoka kwa Mungu, usije ukazitumia vibaya tu, maana Mungu hapendi.
Sawa.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, yeah, ooh, Professor, ah, yeah.
Wandugu, ni muda mfupi tu ndio tumetoka kumpoteza Sabrina. Panjani kijana wangu, hapo kati hapo tulitokea kukoseana, ikatokea kutokuelewana. Hilo tuliache lipite kama lilivyo, kwa sababu hiyo ni kawaida ya wanadamu. Mpaka sasa hivi tunatakiwa tukae, tutulie, tupange kwamba tunaliongoza vipi jaramba hili lirudi kama awali. Nadhani mnanielewa.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa kushukuru mkuu kwa kunisamehe. Na nikuahidi tu, kuanzia sasa nitakutii na nitafuata sheria zako.
Usijali. Naelewa kabisa kwamba Sabrina ndiye alikuwa anakushika masikio na kukuongoza kufanya analolitaka yeye. Martha, bila shaka kakako amerudi, eh?
Ndiyo mkuu.
Safi sana. Sasa hivi ni zamu yako na wewe kutuletea nyama yake.
Nini?
Ning'inia ufe. Ni kipi ambacho hujakielewa hapo? Tena basi, nakupa siku 3 uwe umeshaiwasilisha nyama hiyo. Na baada ya nyama hiyo ya kaka yako, inafuatia ni nyama ya profesa.
Lakini mkuu, mambo si yameshaisha. Kwa nini tusiachane na mambo ya profesa tukaendelea na mambo yetu mengine?
Mpumbavu mkubwa wewe. Siku zote nilisikia watu wakiongea kwamba majitu manene hayana akili, nilikuwa siamini. Sasa nimeshaamini. Panjwani, au wewe hutaki pilau na nyama?
Nataka.
Wewe ndio mtu, sio?
Kufunzwa na wazazi, dunia itakufunza.
Oh, nalia.
Kijana.
Unaongea na mimi au?
Yes, of course, naongea na wewe.
Uona nichukuliaje? Uone kama mimi mwanamke mpaka unaniita kijana? Au mavazi yangu yamekuchanganya eh?
Oh my God. Kwenye maono yangu na kuona wewe ni mwanamume na najua kuwa hiki ninachokiongea kwa ni ukweli.
Oya wewe, huo utapeli wafanyia watu wengine. Mi da hapa kitambo toka bali kwa Buguruni, downtown yani. Boni iya iya. Na kama wewe kweli una upako, maneno unasema ni ya kweli, basi nigeuze kuwa mwanaume tuone.
Tatizo lako wewe ni jeuri sana, na hiyo jeuri yako ndo siku zote huwa inakuponza. Isingekuwa jeuri, usingekuwa hivi. Barikiwa.
Lakini wewe umejuaje kama mimi ni mwanaume? Nishagundua kitu. Atakuwa ameona wakati profesa amenigeuza kuwa mwanamke. Anataka kunitupa mimi boya bila bichi. Kimemlamba.
Sina sina, labda mi sina, mi sina bahati, mi sina, mi sina.
Martha.
Usipofunzwa
Martha.
Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina, mbona unalia?
Hapana, ni mchanga tu umeniingia machoni nilipokuwa nafanya usafi.
Una hakika? Mbona hayo machozi yanaonekana sio ya mchanga? Martha, mimi ni kaka yako. Hivyo kama kuna tatizo naomba usinifiche. Kama kuna kitu kinakusibu niambie ili niweze kulisolve. Sawa?
Kweli ni mchanga, na pia mbona mimi niko sawa tu. Mimi natoka mara moja.
Okay. Sawa. Martha, utaendelea kuficha malazi mpaka lini? Ah!
Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, minataka kufanikiwa na kuna
Mambo, babake Pasa nimemkuta.
Aha, unamaanisha mkuu ametoka mara moja. Alafu mbona kama unalia?
Umesemaje? Mkuu?
Ndiyo. Shida iko wapi? Alafu wewe si umepewa siku 3 ya kuleta nyama kakako?
Ina maana mkuu amekwambia kila kitu?
Acha unafiki wewe.
Eti unalia. Unalia nini sasa? Wakati wapo wenzio wametoa wazazi wao, ndugu zao, hadi wapenzi wao. Sasa cha ajabu nini hapo? Acha kuwa bahili kama Mchaga. Toa nyama watu wale kwa pilau.
Hii inawezekanaje? Wewe kujua hayo mambo yote?
Hayo hayakuhusu. Nimeshakwambia mkuu ametoka.
Ulivyogonga mimi nilijua mwenye nyumba. Ndio maana nikashindwa kufungua. Si unajua miezi ishaisha ikaja kufuata kodi yake.
Panju, mimi sipo hapo kwa ajili ya masiara. Hebu naomba unisaidie, maana sipo tayari kuifanya kazi ya mkuu.
Unamaanisha huwezi kumuua kakako?
Ndiyo, siwezi kumuua kakaangu. Na isitoshe yule ni mtu wa dini, hawezi kuuawa kirahisi rahisi hivi.
Sasa hapo nataka kusaidia nini? Unataka tumuue wote? Maana bado sijakuelewa.
So hivyo, sipo tayari kumpoteza kakaangu.
Sasa hapo nataka kuingia kwenye vita ya mkuu. Angalia kisije kukuta kama kilichomkuta Sabrina.
We naye, nahitaji ushauri na sio kuniongezea mzigo wa mawazo.
Sasa mimi nakushauri nini? Labda uende ukajaribu kwa profesa, anaweza akakusaidia.
Sio rahisi kama unavyodhani.
Basi alale pema peponi kamanda, alale pema peponi kamanda.
Baba, 102 alikuwa anakutafuta.
202.
Ndiyo. Tena alikuja hapa akiwa analia. Nahisi ni kwa sababu ya ile kazi uliyompa. Lakini baba, unaonaje kama ukimuongezea siku 5 au 7? Maana unajua kumuua mtu wako wa karibu sio kazi rahisi.
Ina maana kwamba Martha amekueleza mambo yote tuliongea kwenye kikao.
Oh. Kumbe unamjua 102 ni Masa. Baba bwana. Sasa mbona ulikuwa unajifanya hujui kitu?
Hivi huyu Martha kumbe mikazo zio. Yaani akikanywa kabisa, si ndio?
Mambo shemeji.
Watu wengine bwana. Kwa hiyo umeona kufanyia huko nje mambo yenu haitoshi, ukaamua kumfuata hapa hapa nyumbani.
Shemeji, sijakuelewa. Mimi ni shemeji yako Chite.
Hivi mnaniona mimi mjinga sio? Kiasi cha kwamba leo hii simjui shemeji yangu Chite kwamba yeye ni mwanaume.
Nipo serious kweli shemeji.
Huo shemeji wako upeleke huko Kwa mjinga mwenzio. Halafu umejiamini nini hadi kuja hapa?
Mke wangu, mbona mnazozana, kuna shida gani?
Nilikuwa najaribu kumwelekeza shemeji kuwa mimi ni Chite.
Sikia mwanangu, yaani kwa muonekano huo, yaani ukienda kwa mtu yeyote hawezi kuamini kama wewe ni Chite.
Lakini yule ni shemeji, lazima tumwambie ukweli bana.
Ni sawa, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuamini. Eh? Mara mwisho nilimwambia kabisa kwamba profesa ni kugandisha. Na tukatoka nyumbani tukaenda hadi pale ulipoganda, hatujakukuta. Eh? Afu leo tena nimwambia kwamba huyu ni Chite. Kirahisi tu. Hata wewe ungeweza kuelewa.
Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Yaani hapa cha kufanya, wewe ukiwa na shida yoyote bora unipigie simu kuliko kuja pale. Pigie simu nitakuja kwako tutayajenga, lakini sio kuja pale.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Kwa sababu naona hapo changamoto zote zinapitia pitia ile kipengele. Bora wewe nyuti kwako, piga simu nitatia miguu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu sikutegemea kama ningeweza kurudisha nyumba yangu tena.
Mungu ni mwema, tena mwema sana. Na nimepata taarifa zako kutoka kwa Hawa pindi nimeenda kumuona alipopatwa na ishu ya msiba.
Ah, kumbe ndiyo, lakini mambo sio mabaya kwa sasa. Vipi lakini nawe mchungaji, umerudi lini?
No, mimi na siku kama 3 tangu nirudi.
Afadhali, maana ni muda mrefu sana.
Ni kweli. Oh, vipi lakini kuhusu kanisani, ulikuwa ukihudhuria?
Hapa katikati nimepitia mambo mengi sana, kwa nilishindwa kupata muda, lakini kwa sasa hivi niko sawa. Nitajitahidi, nitakuwa nahudhuria vipindi vyote vya kanisani.
Aha, sawa. Basi kama ikikupendeza, ningependa Jumapili twende pamoja kanisani.
Hilo hamna shida mchungaji.
Mage, nilipokuwa huko nilikuwa nikikukumbuka sana. Na kingine kama hutojali, ningependa nikuulize kaswali kadogo tu.
Sawa, hamna shida.
Oh. Vipi Mage, una mchumba?